Wanawake mkoani Rukwa wameonyesha masikitiko yao juu ya Bi Dorcas Richard, mwanamke aliyekatwa masikio na mume wake, huku wakilaani kitendo hicho na kuviomba vyombo vya dola kuchukua hatua kali za kisheria kwa mhalifu huyo.
Mimi naitwa Mwalimu Goreti Pasco Matondwa, ni mwenyekiti wa asasi ya wanawake wa mkoa wa Rukwa, tunaita Rukwa Wanawake 100,000. Tunashughulika na masuala mazima ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake. Sisi kama asasi ya wanawake 100,000 mkoa wa Rukwa tumesikitishwa na kitendo kilichofanyika na ndugu Chacha Nyang'oro kwa kumkata masikio mke wake. Ni kitendo kibaya sana cha ukatili, cha kiuaji. Sisi kama wanawake, kwa sababu tumesikitishwa na tumeumizwa, tunaomba serikali ichukue hatua dhidi ya huyo mwanaume. Vitendo hivi tumekuwa tukivipiga na kuvipinga mara kwa mara, lakini inaonekana wanaume wamekuwa ni majeuri, hawasikii. Ni kwa sababu tu labda sheria hazikaziwi. Matukio kama haya yamekuwa yakijitokeza sana mkoani kwetu, mkoa wa Rukwa, lakini mengi yanapuuziwa tu. Lakini sambamba na hilo, nipende kuwakumbusha wanawake, ukiona mambo ni magumu ndani ya ndoa, using'ang'anie, toka, kimbia. Hizo ni dalili mbaya za kifo kabisa. Tunapinga kwa nguvu zote na kwa sauti moja tunasema wanaume tumechoka. Tuacheni uhai wetu, tuacheni viungo vyetu. Mkiona hamwezi kuishi na sisi, ni bora mkatuacha. Tunatoa wito kwa serikali imchukulie hatua, imtafute popote alipo, imchukulie hatua na tusikie kwenye vyombo vya habari na tuone kwa vitendo, serikali isimwache. Tunamwomba OCD wetu afanyie kazi hili swala, asiliache, na mahakama isimame kabisa, imtetee mwanamke kashawekwa ulemavu wa maisha, anakwenda wapi, anaishije? Na wanawake tusiwe wepesi wepesi, mna migogoro ukiona imekuwa mikubwa, ondoka. Tunaishi kuwategemea wanaume kwa sababu ya nini? Sio pumzi yetu hao. Pumzi katupa Mwenyezi Mungu, uwezo wa kutafuta tunao, akili tunazo. Kwa nini tunang'ang'ania vitu ambavyo tunaona kabisa hatuwezi kuishi navyo? Kikubwa kabisa ambacho tunakitaka sasa hivi ni kuhakikisha kwamba sheria inachukua nafasi yake. Hicho ndio cha kwanza, kuhakikisha mwenzetu anapatiwa haki zake za kisheria. Cha pili, tuko tunajichanga changa huko, tuendelea kwenye magrupu yetu yale kama tulivyo asasi, kwenda kumuona au tumpatie hata hela kidogo, hata hapana dola nini hivyo. Lakini pia tuendelee kumpa elimu kwamba asikate tamaa, kila tunavyosema kwamba binadamu yeyote hajakamilika mpaka anakufa. Lakini kutokana na ulemavu alioupata tuendelee kumtia moyo asikate tamaa kuhusu na masuala mazima ya kupambana kutafuta pesa. Maana kinachosababisha mambo yote yatokee ni kwamba mwanamke anakuwa tegemezi kwa mwanaume, unataka kuletea kila kitu, ndio maana mwisho wa siku unajitoa ufahamu juu yake. Tuendelee kumfariji, tuendelee kumpa elimu mbalimbali hasa za ujasiriamali na kujitambua na mambo mengine kuhusu tukio lililomtokea mama wenzetu.
Mimi kwa majina ninaitwa Alice Alan, ni mhitimu wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere katika shahada ya Jinsia na Maendeleo. Kwanza kabisa, licha ya kukatwa hiyo masikio, huyo mwanamke kwanza amenyanyaswa kama mwanamke, ameonewa kwa kisingizio kwamba hana nguvu, hana uwezo wa kutoa sauti, hasikilizwi, kwa madai ya kwamba anavuruga mila na desturi, hana adabu, hana heshima. Lakini je, kukatwa masikio ndo adabu? Ndo mila na desturi za Kiafrika? Kwamba akizungumza ataonekana kwamba hamheshimu mume? Kwa sababu katika ile video yake walivyoirekodi, yeye anadai kwamba mwanaume alimwambia nyamaza kimya, ukizungumza nitakuchoma kisu. Kwa hiyo ninaweza kusema kilichosababisha pia na kuchangia akatwe yale masikio ilikuwa ni kunyamaza kwake kimya. Huenda pengine angezungumza asingefanyiwa hivyo. Na pia lakini pia angezungumza pengine angepoteza maisha yake kabisa. Nachohitaji na kuomba watu wa vyombo vya sheria ili swala wasilifumbie macho, wasichukue rushwa. Najua rushwa ndo adui wa haki. Watende haki kulingana na inavyostahili. Yule mwanamke apewe haki zake, Chacha kama anapewa adhabu, kama ni kufungwa, kama ni kufanyaje, ili mradi yule mwanamke haki zake zionekane na watu wote tuzione, Tanzania nzima tujue kwamba huyu mtu ameshapewa haki zake, Chacha ameshughulikiwa ipasavyo kama mhalifu aliyeondoa haki za mwanamke na haki za binadamu kiujumla.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa Boniface Kasururu amezungumzia madhara anayoweza kuyapata mwanamke huyo kutokana na majeraha aliyonayo.
Fikiria mtu anakatwa kisu huku yuko macho, hakuna dawa ya ganzi. Kwa hiyo kwanza maumivu makali sana. Hayo ni madhara ambayo anayapata kiafya. Lakini pili, anabaki sasa na kovu na mapungufu ya kudumu. Kisaikolojia tayari pia anakuwa ameshaathirika. Kwa hiyo kuna madhara makubwa ya kisaikolojia ambayo anayapata mtu ambaye amefanyiwa kitendo hicho. Lakini la tatu, Mungu ametuumba na viungo mbalimbali na kila kiungo kina kazi yake maalum. Sikio lina sehemu kadhaa, lakini sikio lililokatwa ni sikio la nje tunasema. Sasa hili sikio la nje kazi yake kubwa ni kukusanya mawimbi ya sauti na kuyaelekeza kuelekea kwenye sikio la ndani na hatimaye kwenda kutafsiriwa sauti hii ni sauti ya nini. Kwa hiyo unapoondoa sehemu hii ya sikio la nje, maana yake lazima kwa namna moja ama nyingine atapata athari au mapungufu katika swala zima la mapokeo ya sauti. Kwa anaweza kuwa na shida kidogo katika kupokea sauti mtu anapozungumza na mambo kama hayo.
Waache hivyo vitendo, maana sio vitendo vizuri. Na wenyewe wana watoto wa kike, wanapofanya hivyo kwa watoto wa wenzao, na wenyewe ipo siku watoto wao watafanyiwa hivyo hivyo.